Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Hii imekuwa ni vuta ni kuvute kwa upande wa Baba Levo pamoja na Mwijaku. Mwijaku bwana, tunafahamu kwamba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide pamoja na Harmonize kwa ujumla. Lakini kwa hivi karibuni tumeona kama vile Mwijaku amekuwa yuko kimya sana. Hapana, sio kwamba yuko kimya, bali tu ni kwamba akaunti yake ile kubwa bwana imepatwa na matatizo, inasemekana kwamba imehakiwa, kwa hiyo hana umiliki nayo tena. Hivyo basi amefungua nyingine, na ndio maana sasa hivi vitu ambavyo au movement ambazo anazifanya Mwijaku zimekuwa sio kama zilivyokuwepo hapo zamani, kutokana na kwamba akaunti yake ile yenye follower wengi imepotea. So ni kwamba bwana Mwijaku yupo anaendelea kupigania au kutetea Harmonize Konde Boy. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hivi karibuni bwana Baba Levo aliposti video nyingi sana zikiwa zinaonyesha kama vile kumdhihaki Harmonize kwa vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Kwanza kabisa Baba Levo aliposti video ambayo video hiyo bwana ilikuwa inaonyesha jamaa mmoja hivi, watu walikuwa wanasema kwamba kuna video ya kwanza aliposti Baba Levo ilikuwa inaonyesha kama vile kulikuwa kuna kijana analalamika kwamba Harmonize amejaza kule Los Angeles kwa sababu alisema kwamba Diamond atakuwepo. Hiyo ni kashfa ya kwanza ya kutoka kwa Baba Levo, lakini pia vile vile nyingine ni kwamba aliposti tena video nyingine ambayo inaonyesha mkongo mmoja hivi analalamika kwamba ameibiwa, akiwa kama vile naye pia alikuwa akimkashfu pia Harmonize. So hizo ni video mbili ambazo zimesambaa sana mitandaoni, sio mitandaoni bali tu ni kwamba zimetapakaa katika page ya Baba Levo akiwa anajitahidi sana kumshusha au kukandia mafanikio ya Harmonize baada ya kufanya show ile ya kula Los Angeles, lakini huku Las Vegas. Lakini kumbuka tu kwamba leo bwana tarehe 1 Oktoba ni kwamba Harmonize ana show kubwa sana katika majiji ambayo unaweza kusema kwamba yana population kubwa, majiji ambayo yamechangamka, majiji ambayo yanakwenda zaidi katika swala zima la fashion na pia vile vile yanakwenda na fashion na pia vile vile ni sehemu ya starehe, watu wenye pesa zao, watu wanaoijua burudani kule Marekani, ni New York, Marekani. So ni kwamba bwana leo Harmonize Konde Boy bwana atakuwepo kule New York kwa ajili ya kuperform, lakini pia vile vile despite of all hizi kashfa zote ambazo amekuwa akizidondosha Baba Levo. So Baba Levo pia kuna hii video nyingine, nikirudi on the point ni kwamba kuna hii video ambayo Baba Levo ameivujisha au ameisambaza. Sasa hatujui kama ni kweli ni watu kweli ilitokea au ni watu yeye amewatengeneza kwa ajili ya kufanya hivyo ili mradi tu kumchafua Konde Boy. So Mkongo hapa alikuwa analalamika. Hebu msikilize huyu Mkongo alivyokuwa akimuita Harmonize Bamwizi.
Tunafika huku tulisema.
Hiki kimutu hiki. Hawa ni wamwizi wao kwa Marekani hapa. Huyu kama huwa machafu na vimba, machafu na kosa bwaki. Hiki kikufika hapa ndajanda tuko.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moja kati ya video ambazo ameziposti Baba Levo, alafu chini akaandika kwamba Wakongo bana eti Bamwizi, amesema hivyo. And then akaja akaposti tena video nyingine ile ambayo nilikuelezea kwamba kuna mtu alikuwa ameshika ticket akiwa anasema anadai kwamba kwenye show wamejaa Las Vegas kwa sababu walidhania Diamond atakuwepo. Yeah, so ukiachana na hizo kashfa zote za Baba Levo, lakini pia vile vile hakuishia hapo, amekuwa akiendelea kuweka caption fulani hivi mbili tatu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama kuna caption aliandika Bamwizi alafu akaweka emoji za kucheka, and then kuna caption nyingine tena akaja akawa anajisifia kuhusiana na issue zima ya cheni. Sasa Mwijaku bwana amekuja kutoka huko alipokuwepo. Ni kwamba kuna caption sasa ya Mwijaku ambayo inasemekana kwamba kuna siri nzito ambayo Mwijaku bwana ameitoboa kuhusiana na Baba Levo na suala zake zima la kupewa cheni. Maana hivi karibuni bwana amepata brand deal nyingine, amekuwa ambassador wa kampuni fulani hivi hapa town, na huko pia ameenda kujitamba kwa cheni mpya ambayo amepewa na Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri, kuna video Baba Levo amepost akiwa anajisifia au anasifia ile cheni ya Diamond, lakini pia ukiachana na hilo vile vile ni kwamba akaendelea sasa kujisifia mpaka gharama za cheni hiyo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Baba Levo, baada ya kujisifia akaandika kwamba cheni niliyopewa na Diamond ni dola 6,000 sawa na milioni 13,920,000 za Kitanzania, afa akaweka pale thanks. Sasa alafu akasema kwamba binafsi maishani mwangu, hiyo ni caption. Sasa ameandika kwamba binafsi maishani mwangu sikutegemea kuna Kuwa kuna siku nitavaa cheni yenye almasi shingoni kwangu. Leo saa 6 wakati naongea na waandishi wa habari hapo Cape Town Fish Market Masaki, nitatoa ufafanuzi. Akaendelea kusema kwamba bwana, nitailinda sana cheni yangu, bamwizi wasije wakaniibia. Ameandika hivyo Baba Levo. Then akaposti video akiwa kama vile anajisifia kuhusiana na hiyo cheni ambayo amepewa na Diamond. Sasa Mwijaku akaja na mazito. Hebu msikize kwanza Baba Levo alafu nikudondoshee habari nzito ambayo Mwijaku ametoboa siri.
Yo, yo, this is the B Level Bar mtaalam fundi manyumba. Thanks Diamond Platnumz for this. Also bwana OG from US. Also bwana unawajua vizuri hao. OG also bwana WCB. Hii wanapata wachache sana. Thanks Diamond. Also bwana, this is how we do. B Level Bar Blue. Ciao. WCB for I forever. Forever.
Yeah, so hayo yalikuwa ni majigambo ya Baba Levo. Sasa Mwijaku bwana amekuja akaamua aseme kitu ambacho hatujajua alikuwa anamaanisha nini, lakini wewe ukisikiliza maneno ambayo hapa Mwijaku ameandika katika caption yake Instagram, katika Insta story, basi bila shaka utakuwa umeelewa alikuwa ni nini hasa Mwijaku alichomaanisha. Na kama umeelewa Mwijaku alimaanisha nini kuhusiana na Baba Levo, basi weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma ili na sisi pia tupate kujua kwamba wewe umefikiria kwamba Mwijaku alikuwa anamaanisha nini kwa kitu ambacho ameandika. Sasa Mwijaku bwana ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba nilichokisikia kwa Mama Levo kama ni kweli, basi wanaume tunazidi kupungua. Da, usiku Marinda hana tena ndugu yetu. Narudia, Mwijaku kupitia Insta story yake pale juu ameandika kwamba nilichokisikia kwa Mama Levo kama ni kweli basi wanaume tunazidi kupungua. Da, usiku Marinda hana tena ndugu yetu. So hayo yamekuwa ni maneno ya Mwijaku, na hiyo posti bwana imepostiwa katika page kibao. Kwa mfano mpaka kwa Official Mtani ameandika hivyo, ameposti hiyo, ameweka hiyo posti, alafu kisha akaandika kwamba bwana Mwijaku anasema kwamba kuna kijana mwingine huko upande wa pili kaumaliza mwendo. Ameandika hivyo, lakini kuna caption nyingine hapa kutoka kwa Nick Story, ameandika kwamba bwana Mwijaku anasema kwamba Baba Levo ana marinda, bwana mikono juu. So hizo ni caption ambazo zimeandikwa kupitia page tofauti tofauti za mitandaoni, hususan kule Instagram kwa siku hii ya leo kuhusiana na hii situation. Lakini yote haya bwana Mwijaku amerudi tena kwa mara nyingine akiwa na represent au akiwa na upambania upande wa Konde Music Worldwide. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiyo situation? Weka maoni yako katika comment section, na je, umeelewa nini? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.